Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi mwaka wa 2025. Hii ni Februari 20. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tunaenda kujifunza mada hii siku ya leo. Tunaomba uwepo wako ende pamoja nasi. Tusaidie kuelewa haya tunayojifunza katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kujisalimisha kwa mfinyanzi mkuu. Isaya sura ya 64 aya 8 inasema, lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Wakati mwanadamu anapopanga na kutengeneza mipango yake mwenyewe juu ya jambo ambalo Mungu amemzuilia kufanya, anakutana na wakati mgumu. Huwa analalamika na kuhangaika, na matatizo yake yanaongezeka zaidi. Lakini anapojisalimisha kuwa kama udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndipo Mungu anamfanyia kazi na kumtengeneza kuwa chombo cha heshima. Udongo unakubali kufinyangwa. Kama Mungu angepata nafasi, mamia ya watu wangefinyangwa na kufanywa kuwa vyombo kama anavyoona inafaa. Ruhusu mkono wa Mungu ufinyange udongo kwa ajili ya huduma yake. Yeye anajua aina ya chombo anachotaka. Yeye angempatia kazi kila mtu. Mungu anajua ni wapi mtu anafaa zaidi. Wengi wanatenda kinyume na mapenzi ya Mungu na wanaharibu mfumo. Bwana anataka kila mtu awe mnyenyekevu chini ya uongozi wake wa kiungu. Atawaweka watu mahali ambapo watakubali kufinyangwa ili wawe na umoja na Kristo, wakibeba mfano wake wa kiungu. Ikiwa nafsi itakubali kufinyangwa, ikiwa utaungana na Mungu, ikiwa utaomba kwa umoja, kufanya kazi kwa umoja, ikiwa mtu akichukua nafasi yake kama nyuzi katika utando wa maisha, itakuwa kama kitambaa kizuri ambacho kitauletea furaha ulimwengu wa Mungu. Mfinyanzi hawezi kufinyanga na kutengeneza chombo cha heshima ambacho hakijawahi kuwekwa mikononi mwake. Maisha ya Kikristo ni maisha ya kujitoa kila siku, kujisalimisha na kushinda kila wakati. Kila siku ushindi mpya utapatikana. Nafsi lazima isahauliwe na upendo wa Mungu lazima uendelezwe bila kukoma. Kwa namna hiyo, tunakuwa ndani ya Kristo. Hivi ndivyo maisha yanavyofinyangwa kulingana na mfano wa Mungu. Kila mtoto wa Mungu anatakiwa kufanya jitihada zake zote kuinua kiwango cha ukweli. Anatakiwa kufanya kazi kwa mpangilio wa Mungu. Ikiwa nafsi inajitukuza, Kristo hatukuzwi. Katika neno lake, Mungu anajifananisha na mfinyanzi na watu wake wanafananishwa na udongo. Kazi yake ni kuwafinyanga na kuwatengeneza kufuatana na mfano wake mwenyewe. Funzo wanalotakiwa kulipata ni funzo la unyenyekevu. Nafsi haipaswi kupewa umuhimu mkubwa. Ikiwa tahadhari inawekwa kwa maagizo ya Mungu, ikiwa nafsi itasalimishwa kwa mapenzi ya Mungu, mkono wa mfinyanzi utaweza kutoa chombo chenye umbo zuri. The SDA Bible Commentary, Ellen G. White Comments, gombo la 4, ukurasa wa 1154. Mfinyanzi huchukua udongo mikononi mwake na kuufinyanga na kutengeneza kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Anaukanda na kuufanyia kazi. Anaupasua kisha anaukandamiza tena. Hivyo ndivyo unavyokuwa chombo kinachofaa kutumiwa. Vivyo hivyo, mfinyanzi mkuu anatamani kutufinyanga na kututengeneza. Na kama udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo tunavyopaswa kuwa mikononi mwake. Hatupaswi kujaribu kufanya kazi ya mfinyanzi.
Sehemu yetu ni kujitoa kwa ajili ya kufinyangwa na mfinyanzi mkuu. Testimonies for the Church, gombo la 8, ukurasa wa 186 na 187. Kumbuka hii ni Februari 20, mada ikisema kujisalimisha kwa mfinyanzi mkuu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.